Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo amebaini tatizo la upungufu wa dawa katika hospitali ya wilaya ya Mkuranga uliotokana na mganga mkuu wa wilaya hiyo kutotumia zaidi ya shilingi milioni 86 zilizotolewa kwa ajili ya ununuzi wa dawa. Akizungumza mara baada ya kutembelea hospitali hiyo, Waziri Jafo ametoa muda wa siku 10 kwa mganga mkuu wa wilaya ya Mkuranga kuhakikisha anafanya manunuzi ya dawa ili kuondoa tatizo la upungufu wa dawa unazozikabili hospitali ya wilaya hiyo. Taarifa zaidi na Joseph Chiwale kutoka mkoani Pwani.
Selemani Jafo mkoani Pwani imeanzia katika wilaya ya Mkuranga kwa kutembelea hospitali ya wilaya hiyo, ambapo pamoja na mambo mengine ameshuhudia tatizo kubwa la ukosefu wa dawa linaloikabili hospitali hiyo ambayo imekuwa ikilalamikiwa na wananchi kutokana na kudhorota kwa utoaji wa huduma za matibabu pamoja na wagonjwa kulazimishwa kwenda kununua dawa katika maduka binafsi kutokana na hospitali hiyo kutokuwa na hata punje moja ya dawa.
Fedha inatumika, inapigwa mchana kweupe, watu wanaendelea kusafa, hawana dawa, hawana vifaa tiba, hospitali zilizotoka zimechoka.
Akizungumza mara baada ya kutembelea hospitali hiyo, Waziri Jafo ameonyesha masikitiko makubwa kutokana na ofisi ya mganga mkuu wa wilaya hiyo kushindwa kutumia zaidi ya shilingi milioni 86 kati ya milioni 250 ambazo zimetolewa na serikali kwa ajili ya kununulia dawa, huku wagonjwa wakiendelea kutaabika.
Kikubwa pale nilichokiona ni timu ya uongozi haiko vizuri, na ndio maana nimeagiza nilipokuwa pale hospitali ya wilaya, timu yetu ya mkoa sasa iunde timu maalum ya uchunguzi kuja kubaini ni tatizo gani katika hospitali ya wilaya ya Mkuranga, kwa nini tumeleta fedha hapa zaidi ya shilingi milioni 258, ilipaswa tununue dawa za shilingi milioni 86, mpaka leo dawa pale hata bomba hakuna, na fedha imeletwa ipo, fedha ya miezi 6, lakini mpaka sasa haijatumika, dawa hakuna, wananchi wanapata shida wakati serikali imeleta fedha, management yote haiko vizuri. Nimeelekeza pale kwamba timu ya mkoa inakuja kufanya uchunguzi, lakini naomba niwaambie wale wataobainika hawatofumbiwa macho.
Katika ziara hiyo, naibu waziri Jafo pia alitembelea kituo cha afya cha Ikwiriri kilichopo katika wilaya ya Rufiji na kuagiza sehemu ya fedha za basket fund zitumike kwa ajili ya kukamilisha jengo la upasuaji katika kituo hicho.
Kwa hiyo naomba niagize, jambo la kwanza, ili jengo lazima likamilike. Halina mjadala. Haiji fedha yoyote, fedha tumeshaleta katika component ya ukarabati, kamilisheni ili jengo haraka iwezekanavyo. Na ninaposema hivi, tarehe 15 nitakuja huku, nitapita Mkuranga na nitakuja na hapa kuja kuangalia hapa jinsi gani ili jengo limeshafunguliwa na limeanza kazi, halina mjadala.
Awali akimkaribisha naibu waziri Jafo, mbunge wa jimbo la Mkuranga Abdallah Ulega amesema tatizo la ukosefu wa dawa katika hospitali ya wilaya ya Mkuranga ni kubwa, huku mkuu wa wilaya Rufiji Juma Njwayo akiahidi kusimamia maagizo yote yaliyotolewa na serikali. Joseph Chewale, TBC, Pwani.